Bongo Trendy TV.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra, wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. Diamond Platnumz yuko Marekani na kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza, watu wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo haja. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi, ndo mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Lakini vinginevyo ndo kama vile utamwona ndugu yako yuko anasonga tu maugali na nini Marekani. Umeona bwana? So Diamond is the best. So bana, I respect him. Amekuwa akinipa nguvu kubwa na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake. Au bana, au wengine ni bora warudi hapa wajipange upya. Mimi mwenyewe nataka kwenda, lakini nataka kwanza nihakikishe nimekamata kule baadhi hata nchi mbili tatu, au sio bana, ndio unakwenda kufanya tour. Yes. Mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo, waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yeyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mweu, kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga, mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69, sawa, ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue, ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73, au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia ni msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu ashai kushonwa kichwa bado mnamwamini. Sema wazi, wakazi hizi harakati vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi, kama Diamond aliingia kwenye tuzo watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a bigger bet.
Stone, msanii alikuwa WCB, inasemekana kwamba ameondoka WCB, lakini kuna fedha ambazo anazidai kupitia WCB.
Yeah.
Katika hili comment yako ni nini? Kweli Stone anaidai WCB na kweli alikuwa anaandika ngoma ambazo Diamond na wasanii wengine wa WCB waliziimba na zikawa hit?
Mimi niseme wazi, shida ya Stone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia ya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambie nini, naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bana unaingilia mambo ya huku, hao watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa Stone. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka ameshakaa nanili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5 unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda muandikia Nandy si nani. Afu wewe za kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande.
Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo so bure. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana umeona Mavoko amejitulilia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine. Naomba story zote za Piga Bet ndo ziwe main. Tafadhali sana. Story za Piga Bet ndo ziwe main. Hizi zingine mtakuja kuziongezea. Okay. Chagua ukumbi wa kufanya show ni msanii au promoter? Si promoter. Sasa promoter amekwambia bana unaenda kufanya show Serena. Unasema sitaki Serena. Sasa hiyo sasa unakuwa ni mtata, umelipwa hela au sio? Diamond amelipwa fedha kwa ajili ya kwenda kufanya show Marekani. Anayechagua ukumbi gani afanyie, sehemu gani afanyie, ambaye amefanya, kwa sababu kabla ya kufanya show lazima promoter aende kule akafanye kitu kimoja kinaitwa investigation, afanye uchunguzi, aangalie na kila kitu, aangalie sehemu gani Diamond anakubalika na kila kitu. So Diamond amenegotiate deal hapa, kalipwa hela zake hapa, na soon mtaanza kumwona Diamond akiwa anatembelea private jet Marekani. Mwana so wao wengine wanasonga maugali, hapana. Ule tunaenda kwenye level zingine. So anachagua ukumbi ni promoter kule. We need to take one picture for the cover. Me.
Bongo Trendy TV.